Usemi wa naibu rais Dr. William Ruto hiyo jana kwamba kuna wanaolenga kumwangamiza ukiwa umeendelezwa leo kaunti ya Meru,
Leaders in Kenya today, governors in Kenya today, members of parliament, MCAs, are being treated to intimidation, blackmail, threats that they will be taken to this court or that court or taken to this corner or the other corner because of their political affiliation. When did Kenya sink that low to try and use the criminal justice system to perpetuate a certain political agenda or narrative is in itself criminal.
bila kutaja wanaotoa vitisho baridi. Ruto anasema baadhi ya maafisa serikalini wasiotaka aliongoze taifa mwaka 2022 wanatumia mbinu zote kuzima ndoto yake, akisema hatatishika kamwe.
And I have no apologies to make to anybody. And I want to tell those public officers using those offices that soon and very soon we will call them out. They must stop the nonsense they are engaged in of making telephone calls to people, to leaders, blackmailing people left, right, and center. If they are men enough, let them come forward and face me. Let them not hide behind shadows and behind telephone calls.
Wabunge Kimani Ichung'wah, Moses Kuria, Seneta Mithika Linturi na wabunge kutoka Meru walioandamana naye wakishikiliwa watahakikisha ndoto ya Ruto kuingia ikulu inatimia.
Hakuna system na deep state kuliko ile ilikuwa na Goliath. Lakini Daudi alikuwa na siri, ni yule Mungu ambao tunamwabudu. Kwa sababu huyo Mungu vile Daudi alijua ako more mightier than all the systems and all the deep states.
Na wale watu wanaotishwa na hizo idara ni watu wale ambao walisaidia kuileta serikali.
Hii siasa ya vitisho, the politics of intimidation and coercion has no place in today's Kenya.
Lakini wakiongea huko Kiambu, Gavana James Nyoro na mbunge maalum Maina Kamanda wamemtaka Ruto kujiuzulu iwapo ameshindwa na kazi.
Mimi ningekuwa ninaona kuna njama na serikali ambao ninafanyia kazi, kazi yangu ni kujiuzuru nitoke, kwa sababu kama umefika kiwango hiyo ya kuwa unaona ya kwamba kuna shida, ujiondoe.
Kulingana nao na baadhi ya viongozi, naibu rais analenga kudhalilisha baadhi ya idara za serikali kwa manufaa yake binafsi na kuingilia uhuru wa idara hizo.
Jamaa anajua shida ambao zinamfuata kutoka Kimwarer, kutoka sasa hii mambo yote ni ya yeye mwenyewe kujiletea mwenyewe. Wacha siweke kidole kwa mtu yoyote.
We have to respect those institutions. The more we are belittling them, the more we are ridiculing them, the more we are going to be in trouble.
Ruto should be impeached and immediate investigations should be carried out on him.
Wakati huo huo, baadhi ya maafisa wa chama cha Third Way Alliance sasa wamedokeza kuwa wataunga mkono shinikizo la mabadiliko ya kikatiba yanayosukumwa na kamati ya BBI.
We have resolved to work together with BBI for the benefit of the people of Kenya.
Wanasema ndiyo njia ya pekee ya kuhakikisha taifa linashuhudia maendeleo makubwa, wakimsuta kinara Dr. Ekuru Aukot kwa kumtaja kama anayelenga kujinufaisha. Caleb Ratemo, K24 Weekend.